Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Mapana kuhusiana na jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya siku ya tarehe 20. Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ya kwamba hii sio mechi ya mpira wa miguu baina ya Simba na Al Ahly. Haya ni maisha ambayo tunaanza kuyaishi kuanzia hii leo mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Ni maisha kwa sababu ni tukio jipya barani Afrika, ni tukio jipya duniani, ni tukio jipya nchini Tanzania, na ni lazima tuishi kwenye mtiririko huo wa upya wake, na sio tu jipya, ni tukio zuri na tukio kubwa ambalo ndani ya wiki hizi mbili ndio tukio pekee kubwa lenye thamani barani Afrika. Michuano ya African Football League hapo awali ilikuwa inatambulika kama Super League, lakini baadaye wenye mamlaka wakabadilisha jina na kuitambua kama African Football League. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari tutumie zaidi African Football League. Japo Super League ni nzuri na rahisi, lakini brand name ya mashindano ni African Football League, na jukumu letu sisi kama Waafrika ni kuilinda hiyo brand ya African Football League. Hii ndio michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano bora zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye mvuto zaidi barani Afrika. Na hii michuano inashirikisha watu bora pekee. Na watu bora pekee tunaowazungumzia hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaizungumzia Simba Sports Club. Ni wajibu na jukumu la kila Mtanzania, apende ama asipende, hadharani ama kwa kujificha chumbani, aishukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League hapa Tanzania. Haijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu Simba ambao tuko nao, ubora ambao tumeuwekeza kwa muda mrefu. Watu wamevuja jasho, watu wametoa damu, wamepoteza fedha, wamepoteza muda kuifikisha Simba hapa kwenda kucheza African Football League. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani, timu zenye mvuto na timu zenye ubora. Ndio maana ukanda huu wote wa CECAFA wakaiona Simba peke yake. Kwani Kenya hakuna timu ya ligi kuu, Zambia hakuna timu ya ligi kuu, Uganda hakuna timu, Rwanda hakuna timu, kote huko kuna timu. Lakini kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, wala hawajaangalia umri. Kuna watu wazee zaidi hapa Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki African Football League, amepata Simba Sports Club. Ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo ni jambo lenye thamani kubwa, ni jambo la maana ambalo kila Mtanzania kwa nyakati yake anatakiwa akae na kusema asanteni na hongereni Simba Sports Club. Simba Sports Club inamleta Gianni Infantino hapa Tanzania. Simba Sports Club inamleta Motsepe hapa Tanzania. Simba Sports Club inawaleta marais wa mashirikisho mbalimbali ya mpira wa miguu barani Afrika na Ulaya hapa nchini Tanzania. Hili sio jambo dogo hata kidogo, sio jambo la kulichukulia poa poa kwa sababu Simba ya Kariakoo inashiriki mkaona ni jambo la kawaida. Na tena sio tu kushiriki, ni kuzindua michuano hii yenye thamani zaidi Afrika. Unaweza kuona ni jambo kubwa lenye thamani kiasi gani, na tungependa kuona waandishi wa habari mnalibeba kwa ukubwa wake, mnalichukua kwa unyeti wake, lakini vile vile mashabiki wetu wanalizungumzia hili kama moja kati ya jambo kubwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu Tanzania, kuwahi kutokea katika historia ya Simba Sports Club. Na ili jambo hili liweze kunoga na kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu sana, tunategemea zaidi nguvu ya mashabiki wetu.
Na miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya CAF, FIFA pamoja na AFL kuleta uzinduzi wa michuano hii ni kutokana na nguvu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba. Itakuwa ni fedheha na kwenda kwenye siku ya uzinduzi uwanja mtupu ama uwanja kuna mapengo, itakuwa noma tena aibu kweli kweli. Utawafanya wale ambao wameichagua Tanzania, wameichagua Simba kuwa mwenyeji, wajione aibu wao wenyewe na wajiulize mara mbili mbili, wameichaguaje Tanzania, wameichaguaje Simba, wameichagua kwa nini Benjamin Mkapa? Sasa tusiwapelekee watu wakaingia kwenye hiyo fedheha ya kujiuliza ilikuwaje tukaja huku watu wamedorora. Lazima tukaoneshe ukubwa wetu, na hili sio swala la Simba kupiga ramli. Tunafahamu namna ya kujaza Benjamin Mkapa, tunajua namna ya kununua tiketi. Tukutane tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yako mambo mengi ya kihistoria tunakwenda kuyazindua siku hiyo. Kwanza tunakwenda kuzindua michuano hii, lakini pili tunakwenda kuzindua Benjamin Mkapa. Nyote mnafahamu kwa zaidi ya miezi 5 Benjamin Mkapa amefungiwa, inafanyiwa marekebisho. Inafanyiwa marekebisho ili sisi Simba Sports Club twende tukautumie huu uwanja, na tumetoa fedha zetu kugharamia uwanja kutengenezwa. Kwa lazima tukatumie fedha yetu tarehe 20 ya mwezi wa 10 dimbani Benjamin Mkapa. Kuelekea katika siku hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, na jingine la umuhimu, hii ni African Football League ya kwanza kabisa duniani, ni ya kwanza na inashirikisha vilabu 8 pekee barani Afrika. Mwakani na miaka ijayo timu nyingi zitaongezeka kwenye African Football League. Haitakuwa na thamani kama hii African Football League ya mwaka huu. African Football League ya kwanza yenye thamani ambayo imeshirikisha watu 8 bora tu, yaani ni 8 tu ndio ambao tunashiriki hii michuano. Kuanzia mwakani na miaka kuendelea huko mpaka wakina Ihefu watakuwa wanashiriki. Itakuwa ni African Football League, lakini haitakuwa na thamani kama hii ya sasa hivi ya watu 8 tu. Sisi na wenzetu 8 ndio tunaoshiriki hiyo michuano. Kwa hiyo sio swala la mtu kukaa nyumbani, sio swala la mtu kukosa, yaani ni timu 8 tu katika nchi karibia 50 ngapi Afrika tupo? 56. Katika timu 50, katika nchi 56 Afrika, Simba Sports Club ni moja kati ya timu 8 tu ambayo inakwenda kushiriki. Mwakani itakuwa ni African Football League ya Sandakalawe, kila mtu kashiriki, lakini hii ni ya watu bora tu. Super 8 tupo kwenye hiyo michuano. Unakaja nyumbani mwana Simba, twendeni tukajivunie Simba yetu, tukamuoneshe Patrice Motsepe kwamba sisi ni Simba Sports Club, tukamfanye Wallace Karia ajivunie kuwa na Simba Sports Club katika nchi yake. Kuelekea katika mechi hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, viingilio tumepanga kulingana na sababu kuu mbili. Ya kwanza, hadhi ya mechi yenyewe, lakini ya pili tumeangalia zaidi vipato vya watu wetu. Kila mtu apate, kila mtu apate, kwa maana mtu aje aione Simba aenjoy, lakini tumeangalia vile vile na mfuko wa watu wetu. Viingilio katika mchezo huu Platinum ni shilingi 200,000. Platinum mara kadhaa tumekuwa tukifanya 150,000, lakini safari hii kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na huduma zimeongezeka maradufu zaidi, Platinum ni shilingi 200,000. Na hawa kama kawaida wanapata a special gift kutoka Simba Sports Club pamoja na usafiri kutoka hotelini mpaka uwanjani, na uwanjani pale watakuwa wanakula maisha na kina Motsepe mpaka baada ya mechi wanarejea tena hotelini. Baada ya hapo wanasambaa kwenda nyumbani. Na kwa wale ambao wanahitaji tiketi ya Platinum, niseme tu kwamba muda wao wa kuweka oda ama kulipia ni huu. Ukichelewa unakuta mwana si wako. Jana bwana CEO, nimepokea shilingi 200,000 ya mtu kutoka Marekani, anaitwa Hamed Rashid. Ameniambia bado hamjaanza kuuza, lakini niambie tu ni shilingi ngapi Nikamwambia ni shilingi 200,000. Akanitumia 200,000 na ya kutolea siri yangu nimeshamlipia na kumwekea oda. Sasa huyo ni mtu yuko Marekani, ameshalipia tiketi yake ya Platinum. Wewe subiri subiri ukute mwana si wako, alafu baadaye wanasema hebu niangalizie hata moja. Tuwaambie tu ya kwamba Platinum zinakimbia kweli kweli. Wanaohitaji tiketi ya Platinum muda wao ndo huu. Namba simu iko hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Piga simu, weka oda yako, tuma fedha yako, subiri kwenda kuandika historia ya kumuona mnyama tarehe 20. Hatutakuwa na VIPA uwanjani kwa sababu lile jukwaa limechukuliwa maalum na watu wa CAF na FIFA. Kwa hiyo kutakuwa kuna delegation maalum katika eneo lile, na kwa mantiki hiyo tutakuwa na VIPB kama kawaida pale chini, na VIPB itakuwa ni shilingi 40,000. Kwa hiyo watu wapambane mapema kuchukua tiketi zao za VIPB. Tutakuwa na VIPC shilingi 30,000 na vile vile tutakuwa na orange ama machungwa kwa shilingi 10,000 na mwisho kabisa ni shilingi 7,000 mzunguko. Kwa hiyo huo ndio mtiririko wa tiketi zetu. Ukiangalia hatujaweka bei za kausha damu wala bei za tamaa. Tumeangalia ukubwa wa jambo lenyewe, lakini vile vile tumewajali zaidi mashabiki wetu. Sisi ni timu ya watu na lengo letu kuu ni kuona watu wanakuja uwanjani kwa wingi, na unapokuwa mwenye nchi lazima uwajali watu wako. Kwa hiyo ni 200,000, 40,000, 30,000, 10,000 na mwisho kabisa ni shilingi 7,000. Kuelekea katika na tiketi zimeshaanza kuuzwa kuanzia hivi sasa. Hapa ninapozungumza na wewe, tiketi zinapatikana katika vituo vyote. Wakati nakuja huku nikawasiliana na Lampard pale Kariakoo Msimbazi, kwenye jengo letu la Simba Sports Club, akanambia nasubiri mtangaze tu nianze kuuza. Tayari na fonti za kutosha, muuzaji yuko hapa, nina kadi za kutosha. Kwa hiyo wanaohitaji kununua tiketi muda na huu, usisubiri foleni na usisubiri mambo yakawa mengi ndo uanze kupambana. Nunua tiketi yako mapema, itunze, ufurahie kuja kumuona mnyama hapo baadaye. Kawaida yetu tunapokuwa na tukio kubwa kama hili ni kufanya hamasa kwa ajili ya kuitangaza mechi yetu, kwa ajili ya kuifanya mechi yetu kuwa maarufu, lakini kama haitoshi kuuza bidhaa yetu ambayo ni mechi husika. Na kuelekea katika wiki ya kispika, niseme tu kwamba safari hii tutafanya hamasa ambayo haijawahi kufanyika na sisi Simba wenyewe tangu tumeanza kispika. Tutazunguka Dar es Salaam nzima kufanya hamasa. Hata tiketi zikiisha tutaendelea kufanya hamasa, kwa sababu lengo letu ni kuwaonesha CAF, FIFA na AFL kwamba hawakukosea kuileta Tanzania kwenye kuuza bidhaa husika. Tarehe 14 itakuwa ndio uzinduzi rasmi wa wiki ya kispika ama wiki ya hamasa, na hapa tutakuwa na tukio maalum ambalo tutakwenda kuzindua wiki ya hamasa katika fukwe za Coco ama Coco Beach, na hii tunaiita AFL Simba Beach Bonanza. Tushawahi kufanya shughuli kama hii Coco, lakini tuliifanya kwa udogo. Safari hii tunakwenda kuifanya kwa ukubwa wake. Tunakwenda kuiteka Coco Beach yote ile kuanzia mwanzo huku Msasani mpaka mwisho kule Mikocheni. Simba Sports Club tunakuwa tunatamalaki eneo zima lile, tunakuwa na shughuli mbalimbali tunafanya pale, lakini kama haitoshi tutakuwa na mechi mbalimbali za matawi ya Simba na makundi ya Simba kwa ajili ya kutengeneza umoja. Na katika pointi hizo tutakuwa na wauza tiketi ambao kazi yao ni kuwarahisishia mashabiki kununua tiketi, lakini vile vile tutakuwa na watu wa NMB. Kumbuka tunaubia nao kwenye kuwakatia watu Kadi za Simba Sports Club pamoja na benki ya CRDB, bila kuwasahau wauza jezi watakuwepo pale kutoka Sunderland. Kwa hiyo huduma zote zitapatikana tarehe 14 Coco Beach, siku ya Jumamosi. Inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Tunakwenda kuogelea, tunakwenda kufurahia, tunakwenda kuambiana mambo mema ya Simba kuelekea kwenye African Football League. Mwenye nguo ya kuogelea njoo uogelee, lakini kama unaweza kuogelea usituletee tabu kwenye shughuli yetu. Kama maji huyawezi, utakaa pembeni unakula miogo na kucheza vingoma mbalimbali. Wanaojua kuogelea wataendelea kuogelea. Hiyo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ndio uzinduzi wa Kispika. Lakini uzinduzi huu wa Kispika utaanzia makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi pale. Tutaanza na maandamano. Hii wiki ni wiki yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona tunamkera, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana wivu, tunasema wazi kwamba hii haiwahusu. Unaona tabu, unaweza kusogea hata mkoani Tanga ukajificha. Simba tukimaliza mipango yetu utarudi. Tutaanzia makao makuu ya Simba Sports Club. Tutaanza maandamano, magari kama 200 hivi ya msafara. Miguna afiki 200? Yanafika. Magari kama 200 hivi msafara kuelekea Coco Beach, tukikatiza mitaa mbalimbali na vibali vyote tunavyo. Yaani tuna haki ya kufanya chochote katika nchi hii sababu tumefuata misingi ya sheria yote. Kwa hiyo tutaanza msafara wetu katika makao makuu ya klabu, mdogo mdogo tunapiga mziki, tunacheza ngoma mpaka Coco Beach. Tunakusudia kufika Coco Beach majira ya saa 4 asubuhi. Baada pale tunaanza burudani zetu pale na michezo mbalimbali na hotuba mbalimbali kuwaambia watu kuhusiana na tukio hili la African Football League. Wauza tiketi kama wote watakuwepo. Kwa hiyo wale matawi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Wale makundi ambao wanahitaji kununua tiketi, njoo nunue Coco Beach tarehe 14. Yule mtu mmoja mmoja ambaye anahitaji kwenda kununua tiketi aje Coco Beach tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ni siku ya Jumamosi. Njoo na hela yako. Jumapili tutakuwa na mapumziko kidogo ya kurelax na kukusanya nguvu. Jumatatu tutakuwa na shughuli maalum inaitwa Paint the City, yaani paka rangi jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na shughuli maalum ya kusambaza bendera na kubandika mastika katika maeneo mbalimbali. Mshaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club tunakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa, ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo yana mikusanyiko ya watu. Tunakwenda kubandika stika hizo. Yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Yaani usiposikiliza redio, ukisema bana mimi sisikilizi redio wiki hii, siangalie sijui YouTube, lakini utaona gari nakatiza wa ibandikwa pale Simba na Al Ahly. Ukiamua utembee umefumba macho, shauri yako kigongwa, lakini ujumbe umekufikia. Yaani hakuna mtu ataacha kujua kwamba Simba anacheza tarehe 20. Tarehe 17 Jumanne hiyo tutakuwa na kispika katika maeneo mbalimbali. Tutaanzia Mbagala rangi tatu, tutawasha moto mkubwa. Tukitoka Mbagala tunakwenda Tabata, tunakatiza Tabata yote ile kuanzia Matumbi mpaka Kinyerezi mpaka Maramba mawili, alafu tunageuza tunarudi namna hii, tunakuja kumalizia Manzese uwanja wa Fisi. Hiyo ni balaa kubwa siku ya tarehe 17. Siku ya tarehe 18 tutakuwa na mkutano maalum na jeshi la polisi kuelezea mipango ya ulinzi na usalama. Na hapa ni very sensitive, watu tukaelewana. Ni tukio ambalo linabeba taswira ya nchi.
Ni tukio ambalo Afrika nzima linaangalia hapo. Ni lazima tujiimarishe vilivyo kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ndio maana tarehe 18 tutakuwa na jeshi la polisi wakielezea utaratibu maalum wa kiusalama na kiulinzi ambao wataufanya, watauchukua na watahitaji watu waufuate. Na tuwaombe mashabiki wa Simba tuwe very flexible, kwa sababu hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo imebeba vitu vingi. Kwa hiyo lazima taratibu nyingi za kimsingi zibadilike na zifuatwe. Kwa hiyo tuwe standby. Tukiambiwa hapa usipite, usije ukasema mbona mimi napitaga siku zote. Kuna mabadiliko. Ukiambiwa geti hili usitumie, usilazimishe. Mimi tiketi yangu napitaga hapa. Kuna mabadiliko. Hii ni African Football League. Hii mechi haijawahi kuchezwa popote duniani, inachezwa kwa mara ya kwanza Simba Sports Club. Viko vitu vingi vitabadilika, tuwe flexible kufuata maelekezo ya wale ambao watakuwa wanatuelekeza. Hiyo itakuwa ni tarehe 18. Tarehe 19 itakuwa ni mkutano wa Simba Sports Club pamoja na Al Ahly, makocha kuelezea mipango yao ya kiufundi. Sasa mwalimu Objective naye atasema amejipangaje kuelekea katika mechi hii. Na tarehe 10 na 20 yenyewe ndio itakuwa siku ya mchezo. Mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakuwa ni saa 12 jioni. Mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja mpya ambao Simba Sports Club tumechangia ukarabati wake tukishirikiana na African Football League pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muhimu watu wakafahamu kwamba tumechangia. Mwenyezi Mungu anasema nikikupa neema unatakiwa uitangaze, na sisi tunatangaza neema yetu ya kwamba tumechangia ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa. Wataki wasitaki, tumekarabati. Wakienda kucheza pale wajue kabisa wanacheza juu ya hela za Simba Sports Club. Wakikaa kwenye viti wanajua hii viti amenunua Simba Sports Club. Hii haiwahusu mpaka waseme. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 12 jioni, lakini milango itakuwa wazi, tutawaeleza itakuwa wazi kuanzia muda gani, na burudani zitakuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda si mrefu tutawaambia kutakuwa na burudani za aina gani na gani, lakini itakuwa ni some sort of Simba Day. Na labda niwaambie kitu kimoja, maandalizi yote ya siku hii ya tarehe 20, ndugu zetu wa African Football League wamekopi asilimia kubwa kutoka Simba Day. Wanasema Simba Day huwa inafana, kwa hiyo huwa mnafanyaje? Mnamtumiaga nani? Mnafanyagaje? Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya kwenye maandalizi yao siku ile ya mchezo ni copy and paste iliyoboreshwa kutoka kwenye Simba Day. Kwa hiyo atakayeingia uwanjani saa 4 atakula maisha tu, burudani safi. Atakayeingia uwanjani saa 10 atakutana na burudani, ataenjoy. Atakayeingia uwanjani saa 12 atakutana na mechi moja kwa moja. Lakini kwa nini uchelewe kuingia uwanjani? Fika uwanjani mapema tuje tuenjoy kwa pamoja. Timu yetu inataraji kuingia uwanjani timu yetu inataraji kuingia kambini rasmi kuanzia kesho, siku ya Alhamis, baada ya kutoka kumnyoa Singida Fountain Gate Combine. Vijana wakapumzika kidogo kwa ajili ya kurelax, na kesho Alhamis rasmi kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Moja kati ya swali ambalo wengi mnasubiri nimalize mzungumze ni kuhusiana na wachezaji ambao wameitwa timu za taifa ama timu ya taifa. Lakini niwaambie tu ya kwamba yapo mazungumzo ambayo yanaendelea baina yetu na shirikisho la soka Tanzania na mashirikisho wachezaji wetu ambayo wameitwa, ili tuweze kwa namna gani wachezaji wetu waweze kurejea mapema ama vyovyote ambavyo itaamriwa, ili Simba Sports Club tupate nafasi ya kujiandaa kwa ubora zaidi. Kwenye kumalizia, ndugu zangu waandishi wa habari, Biriani eh? Lini hiyo? Ijumaa. Siku ya mechi uwanjani eh? Njoo na njaa yako siku ya tarehe 20 utashiba Benjamin Mkapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye kumalizia tuseme tu ya kwamba mechi hii dhidi ya Al Ahly ni ngumu kweli kweli, na ni vema mashabiki wetu tukaambiana ukweli. Tunacheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly. Tunacheza na timu ngumu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu zoefu kweli kweli, Al Ahly. Tunacheza na timu ambayo imetuzidi kila kitu, sisi Simba Sports Club. Simba Sports Club tunatamani kuwa kama Al Ahly. Ile namba 1 ambayo Al Ahly anaishikilia, Simba Sports Club tunaitaka na tunaitamani. Na ili tuifikie hiyo nafasi ni lazima tuweze kumfunga Al Ahly. Kumfunga Al Ahly inahitaji nguvu ya pamoja ya mashabiki, tukashikamana, tukaungana, twende tukampelekee moto Al Ahly. Sio mechi ya kawaida, ni mechi ngumu kweli kweli ambayo hata wao Al Ahly hawakai kwenye viti wakatulia. Yaani kiti kama kina moto tangu wasikie wanacheza na Simba Sports Club. Baada ya kusikia tu wanacheza na Simba Sports Club, wakasajili mshambuliaji kutoka Uturuki. Wanafahamu ya kwamba kuna Che Malone Fondoh. Kwa hiyo wale waliokuwa nao mwanzoni walifahamu kabisa hawatowavusha, wakaenda kuongeza nguvu. Kwa kufahamu ya kwamba wana kazi ngumu tarehe 20, wakazuia wachezaji wao wasiende kwenye timu za taifa. Uone ni kwa namna gani hata wao wanaishi kwa wasiwasi kwenda kucheza na Simba Sports Club. Simba Sports Club kuwafunga Al Ahly wala sio jambo la kushtua, wala dunia haitoshtuka Simba tukimfunga Al Ahly. Tumeshamfunga mara mbili hapa Dar es Salaam. Tunachokwenda kukifanya safari hii insha Allah ni kumng'oa Al Ahly mashindanoni, ni kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Tunafahamu ugumu wake, lakini kwa dhamira tuliyokuwa nayo na kwa maandalizi tuliyokuwa nayo tunakwenda kufa na Al Ahly tarehe 20. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwenye Super Cup amefungwa na timu ndogo tu USM Alger. Hata sisi tukiweza kung'ang'ania vizuri tunamtoa mashindanoni kiurahisi tu, lakini lazima wanasimba tushikamane katika mechi zetu zote mbili, ya tarehe 20 na mechi ya marudiano. Twende tukafanye kazi yetu ipasavyo. Al Ahly anang'oka.